Namshukuru Mungu nimeamka salama. Nihudumie ng'ombe niwahi kazini kwanza. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso. Hapa sawa. Kula majani hapo wewe. Eh?
Unamkaje mume wangu?
Poa, vipi wewe?
Salama.
Eh.
Mbona kazi zote nafanya mwenyewe?
Ah, ngoja mimi nifanye kitu kipenzi changu.
Jamani, nyingine wewe unaniachia na mimi.
Ah, hapana, we niandalie chai.
Sawa.
Eh, mimi natoka sasa hivi. Huku mmoja tu lakini una shughuli kubwa sana. Kipenzi changu. Kipenzi changu. Vipi hiyo chai mimi nachelewa.
Mume wangu karibu chai.
Asante. Sasa siweke na wewe nyingi kidogo. Wewe mwanamke na wewe.
Jamani.
Eh? Hii chai mbona haina hata sukari nyingi mke wangu? Hapo basi naona nachelewa eti acha utani.
Na soksi nikuletee?
Eh, leta na soksi.
Aya mume wangu.
Eh.
Hivi hapa baba.
Sawa.
Ngoja nichukue hichi kikombe.
Nenda basi. Na wewe.
Kwa nini unaondoka sasa hivi?
Kwa nafikiri nilikuwa nafanyaje nyumbani asi?
Kwa nini ukae kidogo jamani?
Sikia. Nikirudi hapa huyu ng'ombe nikuta ashakunywa maji.
Sawa.
Eh. Nisije nikakuta analia kama siku ile tutagombana bure.
Hamna shida mpenzi.
Eh. Njoo basi baby.
Nakuja mume wangu.
Sasa hata liko wapi?
Eh.
Eh bana. Ngoja nitoke. Yaani nivae. Alafu nikuhagi. Eh. Tunaelewaga muda mwingine narudi usiku hapa hivi.
Na hivi kuna baridi.
Eh, asi. Sema wewe si upo. Haya. Niaje basi na wewe. Jamani.
Tena.
Basi nichumu hata shavuni. Jamani.
Haya, baadaye.
Poa. Kwa hiyo.
Eh.
Kwa heri.
Haya mume wangu baadaye.
Poa poa.
Kwa hivi ile game ya Simba na Yanga ni saa ngapi?
Game saa 1 nadhani, saa 1.
Ah, saa 1 usiku.
Eh.
Kwa sasa tutaenda kuangalizia wapi sisi leo?
Hii game hii. Mabatini pale ndio issue pale.
Ah, afu pale Mabatini kuna kwa kutamu kweli.
Ah, pale kuna watu wana vibe mzee pale.
Si ndio?
Unajua ile banda lile pale na mchanganyiko pale.
Eh.
Kule mbele kuna baa. Mtu akapiga mapombe yake huko, amekula vibe lake amezingwa na nini huko.
Ah.
Chupa zikatupwa.
Eh.
Eh, inakuja kuangalia mbele hivi ngoma hii hapa. Ili nalala. Kapiga kwenye banda.
Na shida unakuwa una kielele ukienda sehemu wewe unakuwa kama una wenge hivi.
Hapo.
Baada upate kilichokupeleka, sijui ulienda kupiga mitungi. Kama unaenda kupiga mitungi tuambie tu mzee.
Wazingua mwanangu. Hamna lolote wewe.
Ila tulie nini waambie. Kuna gari jamaa alileta pale garage. Hiyo
Nani Shebi au?
achana na ile shebi aliyotumwa ilete hapa na yule tajiri yake.
Eh.
Kuna ile tandem ililetwa inachanganya oil na maji, turbo imekufa sasa.
Ah, mimi naelewa basi hata masuala ya gari ikichanganya turbo na maji na kuaje.
Ah, sasa ndio hivyo mimi sinawaelezea sasa nyewe muda wote mna discuss mpira tu na
Ah.
Ah.
ile elimu ya mtaani sometimes inasaidia.
Ah.
Kwa sababu hata leo na kesho unaweza nunua gari.
Vipi wazee wa kazi?
Poa ni aje babu?
Kama kawa eh? Fresh.
Kama dawa.
Niambieni.
Poa, mambo yanaendaje?
Ah, kama kawa.
Tutakuwa tunakusikilizia mwanangu, uje utupe hata kazi hapa.
Au sio?
Tunajua uhakika.
Vipi mbona kinyonge sana mjala nini?
Hatuelewi mwanangu, hatuelewi kitu yoyote.
Kabisa.
Jamaa vipi?
Ila tukishakuona Yesu tunajuaga uhakika.
Au sio?
Eh, mwanangu.
Kweli kweli.
Ramani zinasemaje?
Ramani ni fresh.
Eh.
Kabisa.
Si ndio?
Nilikuwa nimetokea tokea zangu kule majobu nini.
Ah.
Kwa hiyo nikaona
Tulikuwa tunakusikilizia utupe kazi bwana hapa.
msiwaze nyie si wana. Mimi nyie msiwaze kabisa yani.
Yes.
Vipi mzee? Mimi sikuelewi kabisa yani.
Ah, wewe hata gereji sasa hivi si hauonekani yani.
Ah, sasa si unaelewa bosi ndo yani aniagize huku aniagize huku. Ndo hivyo.
Jamaa si ashakuwa mtu mzito sasa hivi, yuko na yule mzee pale, si mnajua.
Ah. Huyo sio mwenzetu.
Ah!
Yuko na Big Daddy.
Au sio? Au nyama sana.
Sio mwanangu, lazima wewe umetoboa.
Ah, nimetoboa bado maisha bado.
Wewe? Ah, hamna kitu.
Bado kabisa.
Wanatakiwa tu tushike tu mkono tu anao ujue.
Da, bado. Ngoja nikwambie kitu.
Eh.
Kuna kazi ambayo niliambiwa nitaenda kufanya.
Kazi gani tena?
Hebu ngoja tusubirie. Kama bosi atanipigia, nitawaambia wa.
Ah, unaelekea home tena? Ah, si tupo tunakusikilizia kama utatupa hata kazi hapa.
Tajiri.
Eh.
Bosi.
Ye Shabani,
Naam.
uko wapi?
Ah, niko hapa kijiweni.
Ah,
Niko kijiweni maana ilikuwa naelekea hata nyumbani, nimekutana na Omi na Mangusha wako hapa.
eh.
Wako wote hapa, sasa niko nao.
Sasa fanya hivi, hebu shuka kule chini
Naam. Ndio.
ukaangalia kama wale jamaa washamaliza ile kazi. Hebu wasiliana na Omi
Ndio.
na pamoja na Mangusha ukawaonyeshe ile kazi kule shambani, basi kama vipi waanze hata kesho.
Ndio, ndio.
Eh, asi naomba ufanye hivyo mara moja ili kesho waanze hiyo kazi imalizike, basi tujue kwamba inakuwaje.
Sawa bosi, hiyo imeisha hiyo bosi wangu.
Haya haya Shabani.
Sawa sawa. Oya.
Oya.
Wazee.
Eh.
Kazi sasa.
Kwa hiyo kutakuwa na kazi ya kufanya kesho?
Kazi pigwe, mahesabu jioni, au sio?
Eh. Eh, si jioni inajulikana.
Hii inafahamika baba.
Hiyo siko wazi.
Ah, uhakika kabisa.
Oya. Na wewe si uko tayari?
Ah, hamna noma kabisa.
Maana wewe mishe zako ni chenga chenga nyingi.
Ah.
Si magari mengi.
Inabidi wewe umpe kazi.
Hamna, mimi sasa si mambo yangu si spana ndugu yangu, sasa shambani tena maelekezo hapo hayaeleweki
Mzee wa magari.
Oya.
kabisa.
Mimi ndo bosi wenu sasa.
Kosa
Tukafanye kazi jioni.
kuna kazi gani yeye amesema hapo sisi tunaenda kupiga hapo hiyo?
Hiyo kazi, ile kazi ni ya nani, ya shamba kule.
Eh. Ah, kuna shamba.
Shamba
Shamba mambo ya shamba tena baba.
Ah, sema mambo ya shamba mwanangu.
sema ile sio nanili, sikiliza nikwambie.
Moto wenyewe eh.
Ile kazi ni kwenda kubeba mahindi eti na gari.
Ah, kumbe kupakia.
Ah, imeshapakiwa.
Kupakia.
Mimi nikajua kulima sijui kwenda kuvuna.
Kupakia kwa sababu mimi itakiwa nikitoka hivi ile gari yake niipitie wapi?
Eh. Eh, kwake pale au ah, si ndio?
Pale gereji kwa Masudi pale. Nichukue.
Kwa sasa tunaenda saa ngapi? Kama kuna kazi ya leo tuambie tu tuko.
Hata sasa hivi si unaelewa kazi sasa hivi mzee, mahesabu jioni.
Ah. Poa.
Oya, tuamshe.
Twendeni basi kama vipi mtu kaangalie mwongozo unavyokuwa embu.
Tuamshe, tuamshe.
Hamna noma, twendeni.
Ni hivyo?
Twendeni tushuke wangu.
Twendeni kwa hivi.
Ah, na hamna noma kabisa.
Mambo mrembo.
Poa.
Uko poa?
Poa, niambie umepata nini tena hapa?
Unasikia mtoto mzuri?
Mhm.
Yaani unapaswa kupata kila kitu ambacho mwanamke mzuri anahitaji kama wewe.
Mm.
Yaani ni ajabu sana kweli kuona dhahabu, yaani dhahabu iko kwenye nani, kwenye matope kama hivi.
Lakini unajua mimi na mume wangu.
Eh, ndio najua, lakini sasa kiukweli mimi nikwambie ukweli.
Mimi nampenda mume wangu ujue.
Sawa unampenda mume wako, lakini hebu angalia mazingira unayoishi.
Lakini kumbuka yeye ndo amenitoa kijijini, kanileta mpaka huku.
Ni sawa, lakini nawe angalia sasa mazingira unayoishi, alafu mtoto mzuri kama wewe haitakiwi na kapurwa kama huyu, si unajua? Wewe ni mwanamke mzuri, unastahili kupata kila kitu unachokihitaji nani, mtoto mzuri kweli. Wewe fikiria Alafu baada ya hapo basi utanicall.
Sawa.
Jua kabisa kwamba mimi nakupenda. You know Big Daddy loves you. Alafu na hii hapa basi, hii hapa utanunua hata vocha basi.
Asante.
Ah, poa. Haya, poa basi mtoto mzuri.
Haya, kwa heri.
Haya.
Mwajuma. Karibu. Karibu shoga yangu. Asante. Niambie. Maana najua kabisa umbea umekuleta shoga yangu.
Shoga yangu.
Ehe, niambie.
Naona shemeji amenunua gari na hatuambiani.
Shoga yangu na wewe mbea.
Makubwa.
Saa ngapi tu amekupata hayo?
Si nimeliona.
Wala hata sio yeye.
Ni nani?
Unamfahamu bosi wake mume wangu?
Haswa Big Daddy asiyemjua nani?
Mbona mjua? Si shoga yangu na huyu. Ndio alikuwa amekuja hapa.
Anataka nini?
Acha tu. Si alikuwa ananitaka. Mwezi sasa ananifukuzia. Lakini mimi nampenda mume wangu.
Unampenda mume wako, mume wako, mume wako. Shauri yako, enda kusema mume wako hivyo hivyo.
Kweli mimi nampenda mume wangu na siwezi kumsaliti.
Achana na masuala ya mume wako. Saizi angalia hela. Yule boss, ni boss wa mume wako ana hela. Angalia, achana naye mume wako. Wewe endelea kukaa hapa upauke kama kopo la mkaa.
Lakini shoga yangu, unajua mimi nampenda mume wangu.
Mume wako ana hela kama bosi wako.
Hapo tu ndo pananipa mawazo.
Sasa ndo uamue kuwa na bosi, kuwa na bosi wa mume wako.
Hivi mume wangu siku akijua.
Haya, shauri yako mama mtakatifu. Mimi naenda baadaye bana.
Haya shoga yangu, nitakupigia.
Haya, poa baadaye.
Haya mwaya.